Yes bana, mambo vipi? Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa na tumepata ugeni mkubwa. Naweza nikasema tumepata ugeni mkubwa sana Bongo5 kwa sababu tumetembelewa na wageni wakubwa pia. Tuko na Uelewa wa Sauti.
Yes.
Zamani tulikuwa tunamfahamu kama Rhino wa The Mafik, lakini sasa hivi ameamua kwenda upande wa Mungu, ndio anaitwa Uelewa wa Sauti, ameshabadilisha mpaka jina. Yuko na
Ubora halisi.
Ubora Halisi. Yes, so hapa tutazungumza vitu vingi sana kuhusu Rhino. Rhino amejifungia kidogo, hayupo tena kwenye hii dunia yetu ambayo sisi tupo, aonekana kwenye media, hayupo tena kwenye muziki, anamwimbia Mungu. So nahisi mimi nataka kufahamu baadhi ya vitu, naamini hata wewe pia unatamani kufahamu vitu kutoka kwake, Uelewa wa Sauti. Bwana, karibuni sana.
Namshukuru Muumba kwa kweli kwa hii fursa ambayo tumepata.
Karibu sana. Asante. Jina lako litaje vizuri?
Naitwa Uelewa wa Sauti.
Uelewa?
Wa Sauti.
Aha, Uelewa wa Sauti, labda kwa mtu ambaye ndo anakusikia sasa hivi. Nini maana yake?
Uelewa wa sauti ni uhalisia ambao ndio nimepewa na Muumba.
Okay.
Yes. Kama tu ambavyo wewe ulivyo Ali. Sasa kwa tafsiri yako wewe Ali unaelewa mwenyewe, lakini mimi kwa nafasi yangu nimepewa hiyo uhalisia wa kuwa uelewa wa sauti ya Chanzo Halisi.
Okay. Karibu sana Bongo5 bwana.
Namshukuru Chanzo Halisi.
Hii ni mara ya kwanza
Hii ni mara ya kwanza kufika hapa na namshukuru Chanzo Halisi ya.
kufika ofisini eh? Tunashukuru sana kwanza kwa kutenga muda wako na kuja kututembelea bwana.
Nashukuru sana pia kwa mwaliko.
Asante sana. Bwana Uelewa, au unaweza na mimi naomba nitumie jina lako la zamani.
Ndio.
Kwa sababu mimi nahisi nitachanganya katikati hapa.
Ukichanganya ni sahihi.
Unaruhusu
Tumia uelewa wa sauti, ukichanganya ni sawa. Mungu ametusamehe bure.
nisitumie the Rhino?
Sababu wanatamani waelewe kwamba mimi ni uelewa wa sauti.
Okay, natamani nitengeneze connection yako wewe na mashabiki ili wajue nazungumza na nani. Kwa naweza nikatumia.
Sawa. Karibu.
Okay, kwanza tukupongeze kwa hatua uliyoipiga mzee, kwa sababu imekuwa ni mtihani sana kwa watu wengi, kwa sababu Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu.
Sawa, sawa.
Unajua, na watu wengi wametekwa na dunia. Hiyo haina ubishi kabisa.
Sawa.
Watu wanakuwa ukienda kwenye upande wa imani, watu wanamtumikia shetani, kufanya mambo ya muziki, unaelewa, kufanya vitu vingine ambavyo havimpendezeshi Mungu, ni kumtumikia shetani.
Sawa. Sawa.
Lakini kama umeamua kuongoka kutoka kumtumikia shetani kwenda kwenye upande wa Mungu, lazima tukupongeze. Sio jambo rahisi.
Namshukuru.
Watu wengi wanapambana lakini wanashindwa.
Namshukuru Mungu.
Tuna mfano mzuri, mzee Yusufu aishe kuja kwenye Uislamu akawa anahutubia Uislamu, lakini mambo ya maisha sijui ni nini, akarudi tena kwenye muziki.
Namshukuru Mungu kwa
Kwa hiyo ndio maana nikasema natolea mfano kama msanii, so kila mtu anajua hicho.
Sawa.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba sio rahisi kama unavyofikiria.
Sawa. Sawa.
Ndio maana nakupongeza mzee.
Namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu ni kweli, ni kweli, kama sio kwa kusudi lake haiwezekani.
Kabisa.
Kwa sababu ukitumia akili zako ukadhani kwamba, kwa sababu yeye kwanza humtafuti, Muumba humtafuti, yeye ndo anayekutafuta, kwa sababu yeye ndo alikuumba kwa kusudi lake yeye.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inapofika majira ya kwamba anakuhitaji wewe kwa sababu ya kitu fulani kwenye ufalme wake, ni lazima utaenda. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndo amenitafuta na amenipata mimi, ina maana kwangu mimi sioni ugumu, sioni sababu za mimi kufikiria maisha niliyopita, kwa sababu si mimi tena, ni yeye sasa.
Okay. Yes, lazima mara mbili. Okay.
Ni majira ya yeye kufanya kile ambacho amekikusudia, kile ambacho anakitaka, kile ambacho atakachoamua kwenye maisha yangu kwa faida yake na kwa utukufu wake mwenyewe.
Okay. Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Labda mtu wa kwanza ambaye alikuwa labda shabiki wako kimuziki wa kidunia, sasa hivi unaona umeenda kwenye upande wa Mungu, atakuwa na maswali ya kujiuliza. Nini kilikukuta? Ilikuwaje? Ulikuwa umeamka tu, ukaamka asubuhi ukasema jamani, kuanzia leo naenda kanisa halisi, naenda kumtumikia Mungu. Miujiza ilikuja. Yaani mtu anataka kujua sosi. Yaani ilikuwaje yale maamuzi ukachukua? Nahisi watu wengi wanataka kufahamu hicho. Ilikuwaje Rhino anaitwa Uelewa wa Sauti na akaenda kumtumikia Mungu?
Kuwa mkweli, siwezi elezea sana kwamba kuna sababishi iliyonisababisha mimi nikarudi nikafika kwenye hapa nilipo sasa hivi. Lakini cha kwanza namshukuru sana aliyeumba, kwa sababu laiti kwamba ingekuwa ni maamuzi ya kila mmoja kufanya haya, basi ningemshauri yote aweze kufanya.
Okay.
Sisi unanielewa? Yaani kama ni maamuzi binafsi ya mtu kuamua kwamba leo hii mimi nataka nimrejee aliyeumba, basi namshauri kila mmoja afanye.
Okay.
Lakini kwangu ilikuwa iko bit kidogo. Leo hii inaweza ikaja kwa maamuzi kwa sababu si unasikiliza, si unaona. Kwa hiyo Hivi huwezi hukumiwa kwa kitu ambacho hukifahamu.
Yes, kabisa.
Nafikiri hiyo ni principle ya Muumba.
Yeah, popote pale.
Umeona? Lakini majira zote kwa tunahukumiwa kwa vitu ambavyo hatuvifahamu. Umeelewa? Na kuna watu ambao mpaka leo wanazidi kuhukumiwa kwa vitu ambavyo wafanyaje?
Nakuelewa. Hauifahamu.
Hawavifahamu. Na mimi nilipata tu uheri, nasema uheri, lakini nikisema bahati ina maana bahati kuna mbaya na nzuri. Uheri ni neno tu, ni uzuri tu.
Nzuri, ni kitu yes.
Nilipata huo uheri wa kwanza mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu nilichoka kutenda maasi. Nilikataa kwanza mimi mwenyewe yale maisha nilikuwa nikiyaishi. Kujisingizia kufa. Can you imagine? Yaani Muumba kusudi la Muumba ni sisi tuje tuishi, tuongezeke na tuwe baraka kwa wengine, lakini mimi
Ulijisingizia kufa.
acha nikwambie, hizo roho za mauti tayari zilikuwa ziko close.
Kwa nini ulijisingizia kufa?
Can you imagine? Yani siwezi kaa leo nikaanza umeona?
I remember that. Yaani nakumbuka ile tukio, naikumbuka ile tukio ambalo inasambaa video Rhino amekufa, amekutwa amekufa barabarani.
Umeona? Ilikuwa sasa tujiulize kwa hali tu ya kawaida. Unafikia hatua gani kwa kufika kwenye hiyo standard?
Ya kujisingizia kufa
Kwa sababu ni hatua ya mwisho kabisa kwa mtu ambaye hana ufahamu wa maisha.
kwa binadamu. Ameshakata tamaa.
Yaani ume give up na unataka kufa. Ina maana umejisusa, ina maana wewe cha kwanza ushasema Muumba wewe haupo. Hakuna ambacho umekikusudia kwenye maisha yangu. Mimi nimezaliwa nije hapa nijitegemee mimi mwenyewe kwa akili zangu. Umeelewa vizuri? Hiyo ni akili ya mtu tu wa kawaida, mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo nilichoshwa na yani na niseme lugha gani? Yaani ilifika muda kwa uheri ambao Mungu amenipatia, nilianza kusikia ndani yangu kwamba hivi, is it me? Mimi nimezaliwa hapa ili nije nifanye nini? Aliyenileta hapa ana mkakati gani na mimi? Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unavifanya mimi sivitaki.
Nije nisingizie kufa.
Yani umenielewa vizuri? Nahitaji maisha mazuri. Kwa nini siafikia maisha mazuri? Sio kwamba mimi ni mzembe, nafanya kazi kwa bidii, najituma. Umenielewa? Kwa ile career nilikuwa nasema career ndio ni kipaji nimepewa niimbe. Nimeimba, nimefanya kila aina yote, mbwembwe zote anazozifanya wengine, kilichokuwa kinabakia nilikuwa nataka nianze kufanya vitu vingine ambavyo sasa ni vinazidi kupoteza utu wangu. Sasa tafsiri moja ambayo nilikuja kuielewa baada ya kuwa nimekombolewa, ndio nikaelewa kwamba nilivyokuja kuelewa maana ya kanisa, kanisa ni moyo unaomuelewa aliyeumba. Kwa hiyo ni kwa sababu sauti inatoka ya Muumba iko, na ninavyofundishwa kanisani pale ni kwamba sauti ya Muumba inapotoka, hata kama tumesikia mimi na wewe yale, ila Muumba kaipanda ndani ya uumbaji na uhalisia wote. Kwa hiyo kuna namna ilikuwa inanifikia mimi, inanihubiria mimi ndani yangu, japo kwa sijaisikia hivi, lakini inanihubiria kwa sababu tayari Muumba ashaiachilia kwamba ni majira yake, na wewe unaitenda kwa haki.
Okay.
Ni lazima sasa ukapate ufahamu wa kuishi ili uweze kufaidika na wewe na ile haki ambayo unaweza kuitenda.
Okay. Baada ya kujisingizia tu bila kujisingizia kufa, ulitumia muda gani ndio ukaamua kuregret, yaani kuamua kuingia kwenye mambo ya Mungu?
No, baada ya hapo nilikuwa na, yani sio baada ya hapo kwamba ndo nilianza ku regret. Baada ya hapo niliendelea kuishi tu.
Maisha ya kawaida sasa.
Yaani niliona sasa ndio kwamba yes.
Usha trendi.
Nishakamata jiji ni la kwangu, interview zote ni mimi, kila sehemu nikipita aliyekufa, lakini hakuna faida yote ninayopata. Nikaanza kujiuliza maybe labda kuna wengine wanaofaidika nayo mambo. Umeelewa? Lakini sikushauriwa na yote, mimi ndo nili create plan.
Ulishauriwa kwani? Ilikuwaje hiyo creative plan?
Kwa sababu nataka nifanye comeback.
Kwa hiyo ukaenda kujitupia kwenye ule mtaro au?
Ni scene script imeandaliwa. Ali ni hivi. Ndio maana ninaweza kuwa na ujasiri wa kusimama mbele nikamwambia vijana wenzangu ambao wanataka kufanya game au wanaofanya game kwamba mimi siko tena kwenye game. Mimi naishi maisha ya uhalisia kabisa. Na kujibu lile swali ni kwamba mihangaiko yangu na mapito yangu ilinifanya mpaka kufika sasa ile sauti ya Muumba kuisikia. Kwa sababu Muumba akishaongea, narudia tena, Muumba akishaongea kupitia kinywa cha Baba halisi, ile sauti ikishatoka sio ya kwake Baba halisi peke yake, ni ya uumbaji na uhalisia wote. Kwa hiyo inaweza kanifikia mimi kwa kupitia wewe, kwa kupitia mtengeneza sauti, kwa kupitia yoyote. Sio, umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo niliipata sauti ya Mungu.
Nikakombolewa. Lakini through maisha niliyokuwa naishi ya Alif sins na naanzisha ugomvi na wengine ambao hawajanichokoza, hawajanikosea.
Yes.
Umenielewa? Maisha ya kuhangaika, kutapatapa, kutokuwa na makazi maalum, umenielewa? Kuna kipindi hata kuna brother anaitwa Baba Levo aliyesimama akasema sasa hivi ni ana kesha ba mlevi, umenielewa?
Na ni kweli ulikuwa unalewa.
Kwa maisha ya game ni tunasema ni bata.
Vitu vya kawaida.
Lakini sijui labda aliongea vile, alikuwa ananipa message. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa maisha yangu nikasema anani diss, ananichafulia, kumbe anichafulia. Ndio maisha kweli ninayoishi. Yeye aliongea tu kweli kwamba nimemkuta yuko sasa hivi ni mlevi anafanya hivi. Mimi nikachukulia kwamba he, mbona ananichafua?
Anakudisi.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kufika kwa Muumba na ukamuelewa, ukasikia sauti yake na ukaielewa, hauwezi kuwa the same. Kitu pekee ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako ni sauti yake, kwa sababu sauti yake ina mafundisho makuu matatu peke yake, yale matatu tu peke yake, ambayo ndani yake ndio amebeba kila kitu kilicho, yani kila amebeba sasa mambo mafanikio, si lakini ni matatu tu: amani, upendo usiobagua na kuzalisha kwa haki. Yani haya mambo matatu ndio yanabeba, yanagenerate maisha yote ambayo inawezekana leo hii unayatafuta huyapati, lakini kwa sababu ya mambo matatu umeyakosa. Amani sio lazima washike wapigane vita hapa Dar es Salaam, si Tanzania. Ndani ya moyo wako una amani, kwa sababu inawezekana leo upata milioni 10 ukaenda kuisambaza, kwa sababu moyoni mwako hamna amani, unatafuta at least moyo wako ufanyaje, uwe na amani.
Uwe na amani. Okay.
Kwa hiyo namshukuru Chanzo Halisi,
Okay. Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini ikawa kanisa halisi? Makanisa yako mengi sana.
ndio kusudi la Muumba, kwa sababu kabla ya kufika kanisa halisi, si umesema tuzungumze ili watu wajue kwa nini ni kanisa halisi.
Yes, yes, yes.
Kabla ya kufika kanisa halisi, mimi nilikuwa naitwa Saleh Hussein Al-Khair. Mimi nilikuwa ni Muislamu wa kuzaliwa, nilikuwa hivyo.
Okay. Okay. Kwa wakati unaitwa Rhino ulikuwa Muislamu?
Yes.
Okay.
Lakini baada ya hapo nilivyochoshwa na maisha, nilidhani kwamba labda nikiokoka ndio nitakuwa nimepata sasa utulivu.
Okay. Kwani wakati uko Muislamu ulikuwa unamtumikia Mungu?
Nani mimi? Nilikuwa simtumikii. Yaani nilikuwa mimi bado nafanya maisha yangu tu. Ndio huyo.
Sasa okay.
Kwa hiyo baada ya kuchoshwa na hayo maisha ya sasa ya kwamba sioni faida yote, sioni nini. Kwa hiyo nikahisi labda ili nipate amani akili yangu.
Kwa nini hujamtumikia Mungu ukiwa Muislamu?
Nini?
Yaani ukaamua kwenda kwenye kanisa halisi.
Kwa sababu nilikiwa Muislamu, sio kama nakashifu dini za watu.
Kulikuwa na ugumu gani? Yeah, lazima tuongee, yes.
Umeelewa? Lazima niongee ukweli.
Kila mtu ana imani yake.
Nilikuwa nikienda kwa mashehe ndio ambao wananifundisha Quran au ndo mashehe wananikuta shehe ndo mganga.
Qur'an.
Can you imagine?
Shehe,
Shehe ndo mganga, shehe ndo anasoma dua kukuagua, kufanya vitu gani. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo nimeishi na viona na si kwamba mimi ndo wa kwanza. Si kashifu.
kanisa halisi waga haliagui watu.
Si kashifu. Narudia pointi yangu.
Yes, uko sahihi.
Si kashifu wala
Uko sahihi kabisa.
siongee kinyume, lakini nilikuwa Muislamu.
Na mimi
Maisha ambayo nilikuwa ni hayo, lakini sikuona sikuwahi tena, sikuwa na ufahamu kubwa kuhusu mambo haya ya uumbaji whatever, lakini sikuwahi kufeel presence, sikuwahi kufeel presence kwamba eti hapa na kuna kumuogopa.
Ah, okay. Na amani ya moyo pia iko.
Sikuwahi kuwa na hiyo amani, kwa sababu nilikuwa naona mara unaenda huko mara
Okay. Hilo ndio jibu kubwa. Yes.
inakuelezea zote hizo kwamba ni majibu yote yanahusika, lakini sio kwa negative.
Okay. Yes.
Simwambii kwamba anayeamini huko anakosea, hapana.
No, kawaida, yes.
Huenda yeye ana feel presence, huenda yeye ana amani, lakini
Pia kutokana na mazingira yaliyopo na nini, yes.
sisi nimezaliwa nikakuta, kwa hiyo sikuwahi elewa, to be honest.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Muumba, sikuwahi elewa.
Okay. Kanisa halisi ni kanisa
Sasa kwa nini kanisa halisi? Ndio pointi yako ilivyokuwa. Ninakwambia tena, nilipokuwa Muislamu, kwenye Uislamu ndo nilifanya mambo ya muziki, kwenye Uislamu ndo niliishi hayo, kwenye Uislamu ndo nilijua kwamba inawezekana ukasomewa, ndo nikiwa huko.
ulisingizia kufa.
Si umeelewa? Baada ya hapo nikasema labda niokoke, maybe inawezekana ukiokoka Unaweza kuwa ni tofauti, kwa sababu asilimia ya watoto wengi wa Kikristo si kwa akili zangu. Umenielewa vizuri, lakini ilikuwa ni mapito Mungu ananileta kwake.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kwanza niliamua kuokoka, nikabadilika, nikaacha, nikaenda nikabatizwa kwa maji. Baada ya hapo nikaingia shule ya Biblia Nairobi, nika graduate.
Soma muda gani? Muda gani ulisoma pale?
Nimesoma, unajua chuo pale mara nyingi huwa ni miezi mitatu mingapi hivi, kulingana na course.
Ah, okay. Kujengewa msingi na nini.
Nikasoma foundation course kabisa vizuri, nika graduate vizuri, nikaona sasa yes.
Sasa hivi unafanya nini? Sasa hivi.
Sasa hivi na
Yaani ukiwa pale kanisa halisi. Nini unaimba?
si kwanza unanijibu nikujibu.
Ah, okay.
Alipo. Kwa hiyo nilipata hiyo, nikadhani kwamba ndo tayari.
Mimi nikawa niko mbele zaidi ya yao kabisa.
Sasa mimi nilivyodhani niko tayari hali kumbe ilikuwa bado. Kwa sababu baadaye baada ya kupata sasa ule ufahamu, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuweka ufahamu wowote wa kuhusiana na mambo ya Muumba kichwani. Kwa hiyo nilipofika pale ikafika sasa majira ya mimi kuanza kujaji kwamba sawa kuna mafundisho haya, lakini mbona kuna maisha haya? Sawa kuna mafundisho haya, mbona kuna maisha haya? Na maandiko yanasema ukisoma Kumbukumbu la Torati kama sijakosea 28:1.
28.
Ukisikia sauti
Oh, ni mwalimu hebu mtambulishe vizuri.
huyu ni mtekeza sauti, anaitwa ni mtekeza sauti, anaitwa sauti wa ubora.
Yaani ambaye ni kazi yake
Yeye ni katika wanaosimama mbele yetu kuendelea kutufundisha sauti. Ni mtekeza sauti. Yaani ni siwezi kumfananisha kwa sababu kwenye majira haya hajawahi kuwepo, safu yake haijawahi kuwepo. Ndio imeanza kanisa halisi kuitekeleza sauti.
hivi. Kanisa halisi ni geni kwani? Ni geni jipya maana yake.
Kanisa halisi limeanza ni mwaka 2017 ndio kanisa halisi limeanza.
Limeanza 2017. Limeanza 2017. Wapi?
Hapa pa Tanzania.
Okay. Wewe unajibu ile au nimuulize huyo?
Unataka nijibu lipi au ni swali gani?
Okay, yani hilo kanisa yani source yake ni Tanzania.
Source yake ni Muumba.
Yani makao makuu.
Aha.
Makao makuu ni
Makao makuu ni hapa pa Tanzania. Dar es Salaam.
hapa Dar es Salaam maana yake.
Kwenda mataifa mengine. Kama kusikia liko Rwanda, ya maana makao makuu ni hapa.
Kiongozi wa mkuu kabisa wa kanisa halisi nani?
Baba halisi.
Baba halisi ni?
Yaani Muumba ndani ya Baba halisi ndio anaongoza kanisa. Baba halisi ndio baba yetu anayetulea sisi wote ni watoto wake.
Yaani uko Baba halisi ni Mungu, baba halisi ni kiongozi wa kanisa. Hapo labda unajua ukinitajia mimi ni yaani unajua kwa mfano kwenye Ukristo kuna Mungu alafu nakuta kuna Yesu ambaye mtu analeta ujumbe au anasema au okay niseme hivi kuna Mungu alafu kuna mchungaji.
Mungu ukimaanisha maana gani sasa?
Umeshanielewa? Yaani mchungaji ni yule mtu anayesimamia makanisa ndio anaongoza watu. Unaelewa? Anatoa elimu.
Ngoja kujibu.
Sasa ndio nataka kufahamu huyo baba halisi ule unasema ndio kiongozi wa hilo kanisa.
Ngoja kujibu. Naweza nikakujibu lakini
Unamaanisha ni Mungu au ni mchungaji? Yaani mchungaji.
yes, mchungaji ni level ndogo. Nakueleza.
Yaani ni kitu ambacho yaani ni mtu yupo mko naye au unamaanisha Mungu?
Baba halisi tuko naye.
Ah, yuko kanisani ndio kiongozi. Ah, ndio nilikuwa nataka kufahamu kwamba ni kiongozi ambaye
Yaani ni hivi. Aliyepata uheri wa kuisikia sauti ya Muumba ambayo ndio imetufikisha katika majira hii ndio huyu Baba halisi anayekuambia.
Okay, baba halisi. Yeye ndo alianzisha kanisa la halisi
Chanzo halisi alianzisha kanisa halisi ndani yake. Yaani aliyeumba alianzisha kanisa halisi ndani yake 2017.
2017. Kwa nini 2017?
Kwa sababu ndio majira ya waliotumwa imeishia mwaka 2003 huko.
Akina nani?
2003 kama sijakosea.
Yaani waliotumwa wameishia 2000. Sasa unajua nini nauliza hivi? Mimi wanaotaka kuuliza zaidi, wanaotaka kufahamu ni hawa. Hawa, yaani wanataka kufahamu. Tulia.
Nimetulia.
Yaani watu wanachotaka kufahamu kwa nini kanisa hili limeanza 2017?
Sawa.
Kwa sababu unajua wanauliza hivi. Sasa kumekuwa na utitiri wa makanisa mengi sana, madhehebu mengi watu wanaanzisha, viongozi wapya wa dini wanakuja, wanarubuni watu. Tumeona juzi kafukuzwa kiongozi mmoja wa dini, siwezi kumention jina lake, kaandikiwa barua atakiwa Tanzania, akastopishwa na kanisa lake limefungwa. So sasa hivi kumekuwa na huo utitiri wa makanisa, wa watu wanaohubiri neno la Mungu, wamekuwa wengi, alafu wanatapeli watu, unaelewa? So unaponiambia kanisa lingine la halisi la Mungu, kuna watu wanatuma picha, huenda yani kanisa lenu liko sahihi kabisa, lakini kwa sababu kuna watu washagusa, kwa kila mtu anajenga ile picha, wale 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 wale, unaelewa? Ndio maana nikauliza kwanza 2017 kwa nini? Na kwa nini liwe limeanzia Tanzania?
Sawa.
Kwa sababu watu tunaaminishwa madhehebu mengi wakuta yameanzia Uarabuni, huko Palestina, si watu wapi wanaita huko.
Sawa. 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 Sawa.
So yani nataka watu mtu atakufahamu kwa nini Tanzania? Yani ilikuwaje kanisa lianzia Tanzania na 2017 isiwe miaka ya 90 na kitu, miaka 1700 na.
Sawa.
Unaelewa?
Sawa.
Yes,
Okay. Na mshukuru Muumba kwa ajili ya kibali hichi ambacho umenipa. Nitaanza nyuma kidogo ili uweze kunielewa vizuri zaidi. Kanisa halisi ni moyo unaomwelewa Muumba. Tunaposema kanisa halisi, ukisoma kile kitabu cha Yohana 4:23, wakati huo Yesu alisema kwamba majira itafika, saa itakuja, waabudu halisi watamwabudu Baba katika moyo na kweli. Ila saa hiyo anayezungumza ni Yesu.
Okay.
Na tunafahamu kabisa kwamba waliotumwa au hata Yesu wao walikuja kwa ajili ya yani wao kuwa ni njia ya kutupeleka kwa aliyetumba.
Okay.
Na wakati huo huo Yesu ndo anazungumza kwamba yeye mwana. Maana kuna swala la kumwabudu mwana na kuna swala la kumwabudu Muumba. Lakini kulingana na majira ilivyokuwepo, wakati wa mwana alipokuwepo ilikuwa ni sahihi, ilikuwa ni sawa kabisa. Lakini sasa majira imebadilika. Na Yesu yeye mwenyewe akazungumza kwa kazi.
Kitu gani kimebadilika?
Wakati huwa unabadilika.
Kivipi?
Ikimaanisha kwamba tunafahamu kulikuwepo na Musa kwa wakati wake aliongoza kizazi. Lakini baada ya yeye kuna aliyekuja anaitwa Elia Mtishbi.
Elia Mtishi.
Elia Mtishbi. Hawa ni viongozi wa vizazi vya
Elia
Tishi.
kanisa.
Mtishimbi yupo kwenye Biblia?
Yes, katika kitabu leo hapo Wafalme wa Kwanza 17, 14 utakuta habari zake pale. Hawa ni viongozi wa vizazi vya kanisa.
Kwa hiyo Musa ndo alimwachia Elia.
Yes.
Okay, baada ya Elia,
Akaja sasa Bwana Yesu Kristo.
baada ya Yesu,
Baada ya Yesu Kristo sasa ndo akaja Elia Adamu wa pili, ambaye yeye sasa alianzia hapa hapa Tanzania.
Elia. Okay, Elia huyo ndo huyu ambaye kaanzisha.
Hapana, hao ni tofauti, ni majira tofauti, sema ni kama majina.
Huyo Elia pia ni Mtanzania.
Yes, yeye ni Mtanzania.
Yeye yuko wapi?
Yeye alianzia hapa hapa Tanzania kwa sababu Yesu alizungumza wakati.
Ameshakufa?
Hapana.
Yupo
Alinyakuliwa.
Yeye alinyakuliwa.
Elia.
Yes.
Yaani alipaa mithili kama Yesu au?
Yes, hivyo hapa hapa Tanzania.
Okay.
Hapa hapa.
Ah.
Hapa hapa Tanzania.
Wapi bwana? Tanzania?
Hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa.
Ni hapa hapa Tanzania.
Mtu kafaa hapa hapa Tanzania? Ah.
Ni hapa hapa.
Hapa hapa.
Yes, kwa hiyo yes, kwa hiyo huyo yeye alitokea hapa hapa Tanzania, na kwa sababu Yesu wakati huo alikuwa anahubiri, baadhi yao wanamfahamu lakini sio wengi sana, lakini alianza 2003 mpaka 2012 ndo akamaliza kazi ndo akawa ametwaliwa.
Okay, endelea na historia bwana. Baada ya Elia watu wanamfahamu, lakini ni miaka ipi ile? Yeye alikuwa ana kanisa gani? Au alikuwa anasimamia?
Yeye wakati huo ilikuwa ni majira sasa waliotumwa, wakati huo ilikuwa ni Siloam wakati huo, maana Yohana 9:7 anasema maana ya Siloam ni aliyetumwa.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi hatuzungumzii majira ya waliotumwa.
Okay.
Ndio maana tukasema 2017 ndio Muumba sasa, baada ya majira zilizotumwa kuisha. Kwa hiyo sasa hivi Muumba yeye ndiye anayeongoza kanisa lake.
Okay.
Kwa hiyo ni majira zinabadilika tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Nataka tuende maswali ya 1-1 hapo.
Okay.
Huyo amepaa, alipaa sehemu, yani wapi ambaye alipaa? Hapa Tanzania, Dar es Salaam, Singida,
Yes.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Dodoma, Arusha.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Ni hapa hapa Dar es Salaam hapa hapa.
Tukio gani ambalo limebaki kama kumbukumbu alipaa, yani hata ukimueleza mtu anaweza akakuelewa?
Hata kwenye mitandao ukiingia kwenye YouTube ukiandika unyakuo wa Elia Adamu wa pili utaona hiyo ziko pale. Unyakuo wa Elia Adamu wa pili.
Okay. Kwa baada ya Elia ni nani anafuata?
Yes. Sasa baada ya Elia sasa ndio majira sasa ya waliotumwa, kwa sababu viongozi wa kanisa walikuwa ni wanne peke yake, ikimaanisha Musa, Elia Mtishbi na Yesu.
Okay.
Hata Yesu akiwa na wanafunzi wake walimuuliza swali kwamba kwa nini wanasema yampasa Elia kuja kwanza, wakati wamesema tujenge vibanda vitatu, kimaanisha cha Musa, cha Elia Mtishbi na cha Yesu. Ila Yesu akasema hapana, inabidi Elia aje kwanza ili sasa ayatengeneze haya yote, ayarejeshe, ayapatanishe yawe moja.
Okay.
Na hata Ibrahim alisema kwenye Mwanzo 15:16 kwamba mpaka kizazi cha nne kirudi hapa ndiko uovu wa Amori utatimia. Kwa hiyo baada ya vizazi vinne kuisha, ni Elia Adamu apili kumaliza kazi, sio majira ya waliotumwa tena, inamaanisha Muumba wa mbingu na nchi yeye ndiye anayemiliki kanisa. Ndio maana inaitwa kanisa halisi.
Kwa asa okay. Huyo Elia kwa nini yeye hakuwa na kanisa?
Hakuwa na kanisa. Alikuwa na kanisa wakati huo ambalo alikuwa anaitwa Siloam wakati huo.
Kanisa gani? Si?
Siloam.
Siloam.
Yes.
Liko wapi hilo kanisa?
Ni wakati huo sasa ilikuwa ni yes, 2003.
Si 2003? Si juzi hapa au? Asa hilo kanisa liko wapi? Yaani
Nilikuwepo, ulikuwa busy na Bongo Flava.
okay. Watu ambao walikuwa wanamwamini Elia kwenye kanisa lake wapo.
Tupo, nikiwepo mimi mmoja wapo.
Kwa sababu yeye ni kiongozi wa majira ya kizazi cha nne. Lakini vinne kama nilivyosema, kuna Musa, kuna Elia Mtishbi na kuna Yesu na Elia Adamu wa pili.
Kuna vizazi vingapi?
Hawa wakishamaliza kazi ni Muumba sasa, ndio majira yake.
Sasa kwa nini Muumba aje sasa hivi?
Ni wakati wake na ni majira, kwa sababu
Yaani okay, mimi nauliza kwa sababu gani? Mimi naamini Mungu yupo muda wote. Hata wakati wa kina Musa, Mungu ndo alikuwa anawapa watu power ya kufanya mambo, si ndio?
Ndio.
Au akina Elia Sishimbi, umeniambia Elia nani?
Mtishi
Mtishbi.
Mtishimbi, si ndio? Akina Elia Mtishimbi, nguvu ya kufanya mambo ni alikuwa anapewa na nani?
na Mungu.
Ndio?
Sawa.
Why isiwe asilete mtu mwingine kama unavyomaanisha wewe?
Okay. Sasa labda nizungumzie kusudi la Muumba kwanza. Kwa nini Musa kaja? Kwa nini Elia Mtishbi kaja? Kwa nini Yesu kaja? Kusudi ni nini? Tukirudi kwenye Zaburi ya 98, kusudi la Muumba akiwa peke yake, yeye alihitaji ibada ama waabuduo halisi aliwataka, ama alitaka ibada ya sifa. Lakini wakati huo haikuwezekana. Kwa hiyo aliendelea kutuma majira hata majira ili akipate kile alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo ndio maana majira zilikuwa zinafanya nini?
Zinabadilika.
Zinabadilika.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sasa ndio nimekuambia kwamba majira sasa ya waliotumwa kwa maana ya mitume na manabii hao wanne imeshaisha. Kwa hiyo sasa hivi muumbaji yeye ndiye anayeliongoza kanisa lake, ndiye anayeabudiwa.
Okay. Okay.
Yeye ni chanzo halisi, ni chanzo cha kila kitu unachokiona.
Okay. Yaani kanisa limeanza makao makuu yake Dar es Salaam.
Yes.
Ndio?
Ndio.
Makutano, yani labda kwa sababu watu wanaenda labda kwa Papa, kwa mfano Kristo, Waislamu wanaenda Maka, ndio? Kukutana labda wanaenda kuhiji. Ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nyie makutano ni wapi?
Sisi baada sasa ya muumba sasa kuja Tanzania, baada ya huyu Elia Adamu wa pili kuja hapa, na maana muumba sasa amerejea Tanzania na kusudi la muumba limesharejea Tanzania. Maana yake sasa hivi makutano yetu ni hapa hapa, hija ni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi Kigoma
Hija inafanyika sehemu gani? Kigoma. Kanisa limeanzia Dar, kwa nini hija inafanyika Kigoma?
Sauti ya Mungu.
Au kiongozi wenu unatoka Kigoma?
hapana, hapana, ni sauti ya muumba. Sauti ya muumba kama iko hivi, unaweza ukawa uko Dar es Salaam, sawa?
Ano, nauliza ili nifahamu.
Ila utakapoisikia sauti ya muumba, ina maana sasa hapo Dar es Salaam inabidi tuhiji, kwa sababu yani iko hivi, nimezungumza kwamba Muumba anatutumia sisi kulingana na kusudi.
Kigoma kuna nini?
Sawa? Wakati mwingine hata ni wewe unaweza ukawa uko hapa Dar es Salaam, sawa? Ila ukasikia sauti ya Muumba ukiwa hapa, sawa? Ina maana hapo sasa ndio kwenye chanzo cha hiyo sauti. Kwa hiyo hapo ndio tunatakiwa kuiji. Sio swala la kuzaliwa hapo au kutokea hapo, hapana.
Okay.
Ni swala la kuisikia sauti.
Kwa kiongozi alisikia sauti ya Mungu akiwa Kigoma.
Ulisikia wapi? Akiwa Kigoma, yes.
Alikuwa kwenye safari zake au nini?
Yes, katika shughuli zake tu za kila leo. Kwa hiyo hapo sasa ndo akaisikia sauti ya Muumba kwa habari sasa ya kanisa halisi.
Ndio kwa kanisa lianzia, wazo la kanisa lianzia Kigoma.
Yes.
Sio wazo, ukisema wazo jamani ni akili ya mtu.
Sasa si ndio tafasiri ya maisha ya kawaida? Au
Wazo ni akili ya mtu. Sauti ni tofauti na wazo. Yaani wazo ni wewe mwenyewe, your own creation.
hapo okay. Alisikia akiwa nyumbani. Kwa hiyo mkienda kuhiji mnakutana wapi? Au alisikia akiwa porini, mlimani, wapi?
Hapana, ninaposema ukisikia sauti Kigoma, ukishafika Kigoma, the way haijalishi ni mjini.
Kwa hiyo mkifika Kigoma mnafanya nini?
Tukifika Kigoma sasa ndio hija sasa yenyewe.
Yaani unaenda tu.
Yes, ukifika hapo basi imetosha. Maana sasa hivi kilichopo iko hivi.
Hata kama mtu kafika kalala hotelini akaondoka. Ama kwa sababu mimi ninachoamini watu kwenda kuhiji, kwa mfano Waislamu wakienda Maka wanafanya ibada, si ndio?
Inategemea akili yako ime concentrate nini.
Sehemu maalum. Sasa ndio maana nimeuliza kwa nyie, kwa mfano ndio mmefika Kigoma, kitu gani ambacho kinafanyika kuonyesha kwamba watu wameenda kuhiji Kigoma?
Sasa
Ni ibada inayofanyika pale tukiwa mataifa yote.
pale
Hakuna kanisa lingine kule?
Yaani sisi tuko kila mkoa, kila wilaya. Kwa hiyo tukiwa pale Kigoma tunakutana uumbaji wote. Yaani iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Marekani, wote tunakuja pale kufanya ibada ya kumshukuru Muumba kwa ajili ya sauti iliyosikika pale.
Okay. Kwa nini kanisa lenu limeamua kuchagua mavazi meupe tu?
Sio kuchagua. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 7:13 anasema ni kina nani hao waliovikwa mavazi meupe? Wasema ni wale waliotoka katika dhiki iliyokuu. Nikivaa vazi jeupe namaanisha nimetoka pia kwenye utumwa wa akili na abudu ninachokifahamu, ninachokielewa. Lakini pia nikivaa vazi jeupe namaanisha amani.
Okay, amani.
Yes. Yeah.
Sawa, moja ya kauli ambayo nilisikia wakati nimekuja, nilikujaga wakati na mambo ya kanisa, nisikie hata sio wakati nafanya coverage, ni kwamba Yaani imani, mtu akiwa na imani kwenye kanisa halisi, akiwa na imani ya hiyo kanisa huwa hafi. Au nilisikia vibaya?
Okay, labda nijibu hilo sasa.
Mbona
Ah, no.
Sawa, wacha nirejee.
Kila nafsi itaonja mauti. Kila nafsi itaonja mauti.
Nafsi.
Okay, wacha sasa nizungumze uhalisia ili uweze kuelewa, na unipe nafasi kidogo tu ili uweze kuelewa.
Aya, mimi nakuachia uwanja.
Sawa. Lazima tuelewe kusudi la Muumba ni lipi. Yaani Watanzania wote wafahamu. Sawa? Vijana, mabinti, marika wote. Yaani wote waelewe kwamba yani tumeumbwa kusudi hasa la huyu aliyetuumba.
Zungumza nami.
Ni ili tuwepo tu ama kuna kusudi halisi? Sasa iko hivi. Muumba yeye ni mwenye uhai, hajawahi kufa. Sawa?
Sawa.
Yeye anaishi kwa milele.
Unakubali?
Yes.
Unakubali?
Mungu hafi.
Yes.
Hata kwenye imani yetu iko hivyo.
Yes. Na kwa sababu hiyo hata yeye alituumba ili tuishi, sio tufe. Ukitaka kujua hilo, tutaanzia hata kwa Adam.
Na hao wanaokufa.
Ndio nakwambia nipe muda nikuelekeze sasa.
Subiri.
Ah, okay.
Na kuonyesha chanzo kwa nini nasema hivyo. Sawa eh? Kusudi la Muumba ni sisi tuishi umilele bila kufa, bila kuonja mauti. Lakini kilichotokea, maana Adam baada ya kuumbwa aliambiwa utakaa kwenye bustani hii utekeleze 1, 2, 3 utaishi milele. Lakini la hasha, kama utaacha haya niliyokuelekeza hakika utakufa. Kwa hiyo unaangalia kuna before aliambiwa akiishi sauti ya Muumba hatakufa.
Okay.
Lakini yeye baadaye hakutekeleza yale maagizo aliyopewa. Hapo ndipo kifo kilichoanzia. Sasa leo nikizungumza sifi, maana yake narejea kwenye kusudi la tangu chanzo la kuishi sauti ya
Okay.
Sauti ya Mungu.
Muumba. Ukiishi sauti ya Muumba huwezi kufa. Ukija kuangalia kwanza Adam na,
Kwa wewe hautakufa.
Si fiali.
Ah.
Nakufa naenda wapi?
kwa sababu ukiangalia
Nife niende wapi?
ili ufahamu kwamba maisha ya milele hapo Adam
Nife niende wapi? Unataka kufa tukusindikize?
Sasa?
na yeye leo yuko hapo.
Unataka kufa tukuombee?
Mimi nimekuuliza wewe haufi.
Mimi sifi niende, nife niende wapi? Kama unataka kufa tukuombee.
Endelea mzungumzo.
Sawa sawa. Na ili uthibitishe hilo kwamba hichi tunachoongea ni halisi, ikimaanisha kwamba Adam,
Kwa kwenye kanisa leo mje kupata msiba.
nisikilize sasa kwanza ndio uulize hilo.
Okay.
Sawa? Iko hivi, ukitaka kujua kwamba maisha ya milele yalikuwepo, sema sasa dhambi zilizoendelea ndizo ambazo zilifupisha maisha. Adam aliishi miaka 930, 930, yani 100 ya kwanza mpaka 900. Na hapo sasa hiyo ashaiacha sauti ya Muumba. Sijui unanielewa?
Yaani akiwa ni mkosefu, alishamkosea Mungu, aliishi miaka 930.
30.
Sasa hapo unaona kabisa kwamba kumbe ukiishi sauti ya Muumba sawa sawa na anavyotaka, huwezi kufa, huwezi kuangamia. Muumba hawezi kutuumba akatuangamiza akatua, hayuko hivyo. Ila kufa kumetokana na kuacha sauti ya Muumba.
Ah, okay.
Kwa hiyo leo ili usife, tekeleza sauti ya nani? Ya Muumba,
Aliyeumba
Muumba hapo ni.
huwezi kufa. Na hata ile andiko linalosema kila nafsi itaonja mauti ni baada, yani imeandikwa baada ya dhambi.
ya nani?
Ah, okay.
Sasa sisi tuko kwenye chanzo kabla ya dhambi. Kwa hiyo nikisema sifi, maana yake nimerudi kwenye ile kusudi la tangu chanzo. Yaani aliyeniumba nilikusudia nini? Nitende mabaya au nitende mema?
Sasa kama Adamu ni baba yetu, si ndio? Na maana yeye ndio alifungulia kuhusu watu kufa. Ndio maana hata mitume walikufa.
Alikuwa ni baba yetu Adam. Adam alikuwa ni baba yetu. Sasa hivi baba yetu ni baba halisi ambaye ameitekeleza, ameipokea sauti ya Muumba, ameitekeleza na anaiishi.
Kwa ile pale alipokosea Adamu, baba halisi ndo kaja ku.
Sio kabla hata ya uliokuwa kabla ya Adam. Yale yote waliokuwa wakiyakosea, makosa yao yote. Sawa? Solution imekuja kupatikana. Yaani tumerudi before. Ina maana yale makosa yote Muumba kaisha yasamehe bure.
Okay, sawa. Uelewa wa sauti ambao watu wanafahamu kama Rhino.
Namtukuza Mungu.
Ulifanya muziki kwa muda mrefu sana, si ndio? Tumeona watu wengi waki regret walivyovifanya au wakiamua kumwimbia Mungu. Tumeona juzi Snura kaachana na muziki, karudi kwa Mungu wake. Amesema hataki kuona wimbo wowote kwa Mungu wake kama ulivyorudi kwa Mungu wako.
Karudi kwa Mungu wake. Ami Mungu wa wote, sio wa kwangu, wa wote.
Sasa yeye anaamini ni Mungu wake, na wewe unaamini Mungu wako.
Sawa, sijamkataa.
Ndio maana imani, kila mtu anaamini cha kwake.
Nimekuuliza tu kwa Mungu wake nikasema sasa.
Yes, ndio maana kama ulivyokuwa kwa Mungu wako. Sawa?
Mimi kwa Mungu wa wote, sio wa kwangu.
Sawa.
Mungu wa wote.
Amesema ni marufuku wimbo wake wowote kuchezwa Kwenye kituo chochote cha radio au kusikilizwa popote. Wewe ulifanya nyimbo ambazo mimi nawaka mpaka leo zipo mitandaoni watu wanasikiliza. Wewe unasemaje kuhusu nyimbo zako ambazo mimi naamini mtu atakusikiliza hapa ataenda kusikiliza ujumbe ambao uliimba kwenye wimbo?
Kwanza kabisa leo niombe msamaha mbele ya wote kwenye kamera kwamba chochote kile ambacho niliwahi kukifanya kikakuinfluence kwa namna yoyote, haikuwa mimi, ulikuwa ni uovu, uasi ambao ulikuwa umeishi ndani yangu ukanipelekea mimi kufanya yale ambayo nilikuwa nikiyafanya.
Hakuwa wewe.
Mimi ni hata uelewa wa sauti, mimi sina yale mambo tena. Kwa zile kazi ndio nasema hivi, nikisema nimeacha ina maana nilikuwa nimevishika mimi, vilikuwa vimenishika mimi, vimeniacha, nimeenda kwa Muumba wangu.
Asema umeviacha.
Nikisema nimeviacha ina maana mimi ndio nilikuwa nimevihold. Mimi sikuvihold kwa sababu sikuvifahamu. Ni sawa? Vili ni hold, vili nikamata, vili nifunga. Yalikuwa ni magereza kwangu ambayo mimi siyafahamu.
Okay.
Kwa sababu ni hivi, kama ningekuwa na akili zangu timamu, ningekuwa na ufahamu nilionao sasa hivi, nisingeweza kuyashika yale. Umeelewa?
Ukumbuki wimbo wako wote?
Sio wimbo wangu, sina wimbo wangu tena. Mimi sasa hivi naimba sifa za Muumba.
Wewe sawa, umeshaacha. Unakumbuka?
Sikumbuki, ndio maana sio za kwangu.
Unakumbuka The Mafik?
Sikumbuki.
Wewe mjua Madai?
Kumfahamu Amadai ni kitu kingine, kwa sababu si Amadai yupo.
Ile unamfahamu.
Amadai namfahamu. Na yeye kila leo namshukuru Muumba kwa ajili yake, kwa sababu naamini majira itafika. Yeye mwenyewe hataona faida kile anachokifanya. Lazima aje kwa Muumba.
Unakumbuka kwamba ulifanya naye kazi?
Yaani ni hivi hali, narudia tena. No matter what.
Mimi nataka tu niambie tu.
Siwezi correct the past zaidi ya kuishi sasa hivi ndio itajenga bora ya zamani iliyopita. Narudia point. Mimi sasa hivi siwezi correct nikasema whatever, sio zile nyimbo, sijui futa, sio sita, sio kama ndo narekebisha.
Kama ni
Kurekebisha nilikopita ni kuishi kweli na halisi ya sasa hivi ndio nachokiishi. Kwa hiyo kama nilikuwa nafanya, sijui nilifanya whatever, nilifanya nini, yale ndio yalishapita, siwezi yarudisha sasa hivi.
Okay. Watu bado wanaendelea kutumia jina la Rhino, Rhino the Mafik.
Na wasihi tu. Na wasihi, ni kweli huenda ulinifahamu kama Rhino. Rhino hayupo tena. Sasa hivi nipo uelewa wa sauti. Na tena namshukuru Chanzo Halisi. Uhalisia huo sio kwamba nilikaa nikajichagulia. Nilitamkwa na kinywa cha Baba Halisi. Na mimi nafahamu, kwa mimi since nimeingia kanisa halisi nafahamu uheri.
Okay.
Nafahamu uheri wa kila kinachotoka kwenye kinywa cha Baba Halisi nafahamu. Kwa hiyo uelewa wa sauti haikuwa kwa bahati mbaya.
Okay.
Na imekuwa baraka kubwa sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Imekuwa baraka kubwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sitaki ukiendelea kuniita Rhino maana yake unaendelea kunilaani.
Okay.
Umenielewa? Siwezi kukulazimisha. Siwezi kukufunga. Kwa sababu siko kwenye maisha tena ya mashtaka. Na kusihi tu kwa upendo uliopitiliza kabisa. Mimi ukiniona nione uelewa wa sauti.
Okay. Bwana Uelewa.
Basi.
Moja ya tukio kubwa la kukumbukwa ni wewe kujisingizia kufa. Yes.
Tukio la kukumbuka.
Tukio gani ambalo unahisi wewe unajilaumu sana kulifanya wakati unafanya muziki wa kidunia?
Naomba niongee kwa, yani ni hivi, sijui niseme kwa lugha gani, lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba hakuna chochote ambacho nilikuwa nikifanya kipindi niko duniani kilikuwa ni sahihi mbele za Muumba.
Hata kimoja. Unajilaumu kufanya maisha yale?
Sijilaumu. Sijilaumu kwa sababu, narudia tena point, sikufanya kwa sababu nilikuwa nataka. Biblia inasema hivyo, msioyataka mnayafanya, mnayotaka myafanye. Biblia inasema hicho. Si kitu kama Warumi, kama sijakosea.
Warumi 7:13.
Warumi, umeelewa vizuri? Tunachokitaka tukifanye ndio maisha duniani. Kwamba kila mmoja anataka kuwa tajiri. Lakini hakuna anayetafuta utajiri. Umeelewa vizuri? Kila mmoja anataka kuwa tajiri. Lakini hakuna anatafuta utajiri. Kila mtu anataka kuwa na heshima, lakini hamna anayetafuta heshima. Kwa sababu ukisema unatafuta heshima labda mimi nifanye, kuna vitu vingi hapa tunavifanya. Nilifika hatua ya kusema kwamba lazima nitoboe mahereni ili nitafute swaga muonekano. Lakini ina maana nilikuwa naanza kupingana na Muumba.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kulaumu.
Kwa sababu Mungu alishaniambia hivi, yeye amekuja na msamaha bure.
Okay. Wewe umeoa?
Nitaoa.
Hujaoa.
Bado.
Wakati unafanya muziki wa kidunia na uhakika ulikuwa kwenye mahusiano.
Sawa.
Sahihi?
Sawa.
Sahihi?
Sawa.
Si sahihi lakini.
Sahihi.
Huyo mtu ambaye ulikuwa kwenye mahusiano baadaye kwenda huko umevunja mahusiano naye.
Iko wazi. Yaani kabla hata mimi kuwa leo, umeelewa? Yote ambaye nilikuwa na mahusiano naye, mimi sina maficho. Wale ambao tuliachana, kwa sababu duniani kule ilikuwa sio rahisi kuwa msafi, kwa sababu kule sio kusafi.
Kule kwenye upande wa muziki wa kidunia.
Yaani duniani, nikisema duniani maana kule kwenye matendo yote ambayo ni kinyume na Muumba ni duniani.
Okay. Okay.
Yaani dunia sio tu globe.
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake. Ambaye alikuwa anahusiana na mimi kwenye masuala ya mahusiano, nilimueleza kwamba it's enough. Ambaye atakuwa na malalamiko pia naye namwambia si interest ziliisha, kwa sababu sasa hivi nina muda mrefu mimi siko kwenye masuala hayo. Kwa hata kama ni yeye mwenyewe huko alipo, hawezi kusema kwamba eti na mahusiano na uelewa sauti wakati na miaka miwili siwasiliana naye, maybe na miaka mitatu siwasiliana naye, kuna mahusiano hapo. Kwa hiyo sio kweli, umeelewa? Kwa hiyo swala la mahusiano mimi nimefika sasa kwa Muumba, na hiyo kesi iko mikononi mwake, na mimi niko comfortable, niko stable, hainisumbui kwa sababu tayari nimempisha yeye kwenye maisha yangu. Na nilikuwa na, unajua vijana, kumbe nimegundua udhinifu, dhambi ya udhinifu ni matakwa ya muziki, lakini kwa kule ukiwa duniani huenda sio matakwa yako.
Wapi ndo matakwa yako? Wapi?
Ukiwa uko Muumba ukifanya matakwa yako, kwa sababu tayari unapata ufahamu.
Okay.
Ukiwa duniani kule, umeelewa?
Sio matakwa yako. Shetani.
Lakini sasa wanasema hivi, ignorance isiwe ni excuse. Yaani kutokuwa na ufahamu isiwe ni sababu. Yaani we need sisi wote. Kwa mfano kama Ali, unaona ulichokifanya leo, nina hakika kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu, nina hakika kwa interview unayofanya na sisi leo hii hapa, Muumba hataacha maisha yako kama ulivyo sasa hivi. Kwa sababu gani? Wewe unafanya interview kwa sababu this is a business. Lakini hii ni kitu ambacho Muumba alikusudia kwamba ni majira yake na lazima wamfahamu, na watamfahamu kupitia hata vyombo vya habari ambavyo vipo. Kwa hiyo mimi hata nawasihi waandishi wa habari wengine, hii ni right time. Usione kanisa halisi ukasema nikienda pale sijui mambo ya nini ya dini yana sisi hapa kanisani kwetu kija Waislamu wanaingia, Wakristo wanaingia.
Nyinyi sio Wakristo?
Yaani Wakristo ni wafuasi wanaomfuata Kristo.
Mbona mnatumia Biblia?
Kwa sababu gani? Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vyote. Torah, sijui whatever nini, ni maandiko ambayo yaliandikwa na yamesomwa katika majira iliyopita, yaani majira ya mwisho ambayo ni ya huyo Bwana Yesu. Bible ndio alikuwa ndio,
Andiko la mwisho. Sawa, Rhino.
umeelewa? Alikuwa akitumia. Kwa hiyo sasa wengi ambao wamestuck mpaka sasa hivi ni watu ambao waliishia kwa Kristo.
Sawa. Okay, sawa.
Kwa hiyo na ndani ya Biblia kuna, usiniharakishe.
Mimi Aya.
Ndani ya Biblia kuna majibu ya wao ambao waliishia kwa Kristo, kuelewa kuendelezwa kwamba baada ya Kristo what's going on.
Okay. Niulize swali.
Umeelewa? Kwa hiyo they need to know.
Okay.
Alafu baadaye tunaishi sisi kwa tutumia sana Biblia, sisi tunatumia sauti. Kwa hiyo Biblia tunatumia kuwasaidia wale ambao walisoma Biblia wa kuelewa.
Okay. Okay.
Lakini sisi tunaishi sauti.
Sawa, vitu vya kidunia bado tunaviona.
Sasa mimi
Ukimwangalia huyu hapa hana.
kwa sababu hakupita.
Why hujatoa?
Yaani
Tayari bado uko kwenye mambo ya kidunia.
ni kwa sababu gani? Sio kwa sababu mambo ya kidunia. Si ndio maana nimekuwa comfortable kuja hata kwenye interview nimevaa t-shirt. Kwa sababu gani? Mimi Ali Mungu wakati ananikomboa alinikuta na hizi tattoo.
Why usitoe wala ukombolewe? Why usitoe?
Kwa sababu angekuwa hata kuzitoa Muumba yeye kama amenipa pumzi, ameniumba kaweka utumbo kila kitu. Hii tattoo anaweza kaifuta tu nikiwa nimestarehe. Kama ni machukizo mbele zake. Kwa sababu mimi na hakika na hiyo. Yeye kama ametupatia sisi uhai, ametupatia pumzi, ametuumba hivi tunatembea. Hii tattoo ni nini kwake? Angeweza kuifuta. Nikamka asubuhi sina.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo Kama alinipenda akanileta kwake nikiwa hivi. Sina maana kwamba nimekuja ku show off naonekana kwamba mimi ni hapana. Na kushauri hata wewe ambaye uko huko. Hata juzi nimeona kuna kijana amekuja akaanza kuchora, nikamwambia usije ikaja baadaye ikakufanya wewe una regret.
Okay.
Kwa sababu mwisho wa siku utakuja kufundishwa maana yake, utaumia.
Utaelewa. Zilikuwa na maana gani hizi?
Utaumia. Yaani kipindi hata mimi nachora sikuwa naelewa maana yake.
Lakini kama ulikuwa na ujumbe unaotambulisha, sili bado unaendelea kuwepo.
Ilikuwa ni swali. Nini?
Ujumbe.
Hakuna ujumbe wote ambao ulikuwa unatambulisha through this hii.
Hii nini? Hii umeandika nini?
Hii inaitwa Gracias Dios.
Ni nini?
Maana yake ni asante Mungu.
Uliandika wakati bado hujaingia huko. Hii.
Hapa niliandika sasa, hii so necessary.
Ama nauliza tu, yani jina la
Yaani kwa sasa hivi hii ni Fatma, ni binti yangu, na huyu Alheri ni kijana wangu.
ni kama jina la watoto wako. Kwenye upande wa nini ni sahihi? Kanisa halisi.
Kwenye nini?
Kanisa halisi kutumia tatu. Mtu kwenda na tatu.
Amezungumza mwanzoni.
Mimi ndio maana nimekuuliza wewe.
Na ndio maana najibu sasa kwamba amezungumza mwanzoni kwamba Muumba alimkomboa, yani hivyo alivyomkuta alimbeba hivyo hivyo.
Okay.
Yes.
Sasa swali langu linarudi pale. Kwa watu, naomba wewe ujibu wewe. Kwa watu ambao wanaamini dini imekuwa biashara. Madhehebu mengi yanaanzishwa kwa sababu watu wanafanya biashara sasa hivi. Wewe kama uelewa unajibu nini?
Dini na madhehebu is a business. Kanisa halisi sio biashara.
Yaani how utamwaminisha mtu kwamba hiyo sio biashara?
Njoo upate ufahamu.
Sehemu kote watu wanatoa ufahamu.
Sasa ni hivi, sehemu zote zinatoa ufahamu ni kwa sababu umeenda. Si ni sawa Ali? Kama ulienda sehemu ukasikiliza, ulienda ukasikiliza, ndio maana ukapata hiyo point ya kwamba ni biashara. Si ni sawa? Lakini kanisa halisi umeambiwa limeanzia wapi? Linaenda mataifa mengine.
Tanzania.
Njoo uitafute biashara ndani yake. Ukiikuta ukaseme basi hii na hii ni dini kama dini zingine, kwa sababu sisi sio dini, sio dhehebu. Watu wa madini na madhehebu ndio tunawakaribisha waje pale wajifundishe ufahamu wa kutambua muumba wao na majira yaliyopo sasa hivi
Maisha yako yamebadilika kiasi gani baada ya
kwa asilimia zote.
nini ambacho kimebadilika?
Cha kwanza kabisa, ninafanya ibada ambayo ninaelewa nini ninachokiabudu. That's the first. Ninajua ninayemwabudu, kwamba ninayemwabudu ni yule aliyeniumba na nina hakika naye. Hicho ndio cha kwanza na ndio kikubwa kuliko vitu vingine. Cha pili, nina hakika ya kuishi kwa sababu ninaye mwenye uhai. Cha tatu, mimi nimesamewa bure Ali.
Ume?
Nimesamewa bure, ina maana yale yote ambayo niliyafanya kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kutaka, kwa kutokutaka, Muumba amekuja na msamaha wa bure. Ni jukumu langu mimi, wewe na mwingine kupokea tu msamaha bure.
Okay.
Ina maana unampisha aishi yeye. Kwa hiyo hayo ni makubwa na ya thamani ambayo hata kama ningekuwa namiliki Tanzania nzima, ndio nimeweka ni fedha zangu mimi ndio zimepangwa Tanzania nzima zimetoshelea, nisingeweza kuyanunua hayo.
Nini ambacho unahisi unataka kuambia Watanzania wa kuamini wewe, wale ambao bado still wana ukakasi wa kuamini?
Cha kwanza kabisa, sihitaji mimi nizungumze kitu ambacho kitakufanya wewe uniamini, kwa sababu usiponiamini mimi nishapata faida ya kile ambacho nimekipata. Umenielewa vizuri? Nachohitaji wao ni wafahamu kwamba hii ni majira ambayo aliyenikomboa mimi ndio yule Mungu. Unajua sometimes unapokaa unasema Mungu nisaidie, Mungu wangu sijui na nini, hujui unamuita Mungu gani? Maana kuna Mungu nyoka, kuna Mungu sio mitume na manabii, kuna Mungu wa koo
Kwa mtu atakuwa kusemaje? Atakuwa asemeje?
Ndio maana sisi amekuwa specific, ni chanzo halisi, alikuwepo kabla yote. Yesu alisema hivi kwenye Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, na wakujue wewe Mungu wa pekee. Kuna Mungu lakini alisema wa pekee. Ina maana ile wa pekee lilikuwa lina specify nafasi yake.
Okay.
Ina maana kwamba miungu ni kweli ipo, mamungu wako wengi, lakini yule wa pekee na wa kweli.
Hapo nimekuelewa.
Sikia?
Kuna ukweli wa pekee?
Na wa kweli. Ina maana mamiungu ya uongo ipo mingi, ambapo kila mtu anasema Mungu wangu sio nini, hujui unamuita Mungu gani? Sio, umeelewa? Ambaye Mungu wa pekee ni nani sasa? Na wa kweli ni ambaye alikuwepo kabla ya chochote.
Okay, hapo nimekuelewa.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni majira ya wewe huko kuelewa. Yaani hautaki kuangalia eti namwangalia hata bado anafanya fanya mikono hivi.
Yaani wewe unajinyima wewe haki yako. Kwa hiyo mimi nafaa sawa kwa barua inayosomeka vizuri mbele zako, lakini unahitajika na wewe pia utambue majira ili usipitwe, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukafa kesho.
Okay. Una mpango wa kufungua kanisa?
Sasa ni hivi, Muumba yeye ndo anajua kusudi aliloliweka ndani yangu.
Okay.
Tamanio langu mimi nisimame niwaambie watu kama ninavyowaambia leo, na nalifanya.
Okay.
Kwa hiyo majira yanapofika, kwa sababu sauti yake tunaipata kila lango, na anaongea na sisi kupitia kinywa cha Baba Halisi kila lango. Umenielewa? Kwa hiyo akiona kwamba uelewa sauti, unatakiwa uende kituo, usimame kwenye kanisa, usimame mbele ya wengine, wapatie habari njema. Niko pale kwa sababu yeye afanye kile anachojisikia kufanya kwangu, kwa sababu ndio majira ambayo nilikuwa nastahili kuwa.
Okay. Nao unamwimbia Mungu.
Namwimbia Chanzo Halisi.
Unamwimbia Chanzo Halisi. Sawa. Una chochote cha kuambia Watanzania kumaliza naye?
Namshukuru Muumba kwa kibali kikubwa sana ambacho amenipatia cha mimi kuwa mmoja kati ya wale ambao wanazungumza habari njema kuhusu uwepo wake juu ya nchi. Hilo ni kubwa na la thamani sana, naweza kumshukuru hapa kwa sababu huenda hali angekuwepo mwingine saizi. Huenda labda angetakiwa awe na CV fulani, lakini kwa Muumba hakuna CV. Kwa hiyo na mimi nipokee hivyo, namshukuru. Lakini kubwa ni wewe ambaye unanitazama, kanisa letu ambalo ni la kwako pia, ambalo ni la yeyote, la yeyote ambaye aliumbwa, na maanisha hiyo. Tuko hapo Tegeta na Manga. Hapo ni makao makuu. Tegeta na Manga, Kibo kwa mbele pale.
Okay.
Ukifika pale ibada zetu sisi ni kila lango. Ni kanisa ambalo sisi hatuna mapumziko.
Okay.
Sisi tunakustareheshwa tu. Na si maisha yetu ni ya kustareheshwa. Kwa hiyo tuko huko, Baba Halisi yuko pale. Watekelezaji wote wako pale. Muumba yuko hapo kukuhudumia wewe muda na dakika yoyote. Usijiangalie wewe ni Muislamu, usijiangalie wewe ni Mkristo. Kikubwa ni kwamba anayekuita wewe ni aliyekuumba.
Okay.
Focus ni hiyo.
Okay.
Yaani usije pale na terms kwamba wanakuja kunimezesha vitu vingine. Usikubali kupandikizwa chuki ya maneno kulingana na mambo ya dini, dhehebu, ukoo uliotokea, kabila ulilotokea. Hayo yote hayana nafasi sasa hivi. Cha muhimu ni wewe mwenyewe kusema kwamba okay, ndio wale watu siwaelewi, whatever walivyo, acha nikasikilize, wanifundishe, ili hata mtapojenga hoja ya kusema chochote kibaya au negative, niwe na fact za kusimamisha.
Asante.
Umeelewa? Kwa hiyo hata utakaye comment, before you comment, anza kwanza kukagua maisha yako. Kagua kile unachokiamini, angalia faida kilichokupatia, alafu ndio urudi ucomment.
Okay. Bwana Uelewa, naomba tufungie kwa kutuombea.
Ndio. Sawa. Kwa sababu mimi.
wewe Yes.
Sawa. Tunasema tuseme chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo wewe mwenyewe umeweza kuzungumza kupitia sisi kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wa majeshi ya Baba halisi, Mama halisi, mnara mmoja halisi, watekeleza sauti wote kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Tunakushukuru kwa ajili ya ile nguvu ya kuyeyusha mabaya ambayo imeweza kutulinda, ile extra maximum security ya chanzo halisi imeweza kulinda kipindi hiki kuanzia chanzo chake mpaka utimilifu kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Tunakushukuru kwa ajili ya Ali na Bongo5 ambao wamekuwa tayari kuweza kusafirisha, kusambaza sauti yako, chanzo cha mema na mazuri. Sifa zote, heshima na utukufu tunarudisha kwako wewe uliyekuwepo kabla ya chochote. Tunasimamisha haya yote kwa mamlaka ya damu safi na nyeupe. Imekwisha kuwa.
Imesha kuwa.
Imesha kuwa.
Hapa hakuna kusema amen.
Imekuwa. Amen kwamba na ikawe.
Hii imesha
Na iwe hivyo.
Ila
baadaye whatever. Lakini imekwisha kuwa, maana ime happen. Sasa hivi imekwisha.
Yaani baada ya kuomba kila kitu kiko
Kila kitu kiko clean.
Hatusubiri hata majibu ya Mungu.
Ndo Mungu gani tena? Ndo washajibu sasa hivi.
Okay, sawa. Bwana, tulikuwa na uelewa wa sauti. Wengi walikuwa wanafahamu kama Rhino wa The Mafik, lakini ashaachana nayo na ameshasema huyu yeye ni mpya sasa hivi, nyuma huko hakumbuki chochote. Tumezungumza vitu vingi sana. Mimi najua hatuwezi kumaliza kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Hatuwezi kumaliza. Tukiamua kuongea hapa tunaweza kumaliza hata siku 5 wiki.
Unaelewa? Kwa hichi kidogo ambacho tumekipata, mimi nafikiri utaje page zako unazopatikana ili mtu akiwa na dukuduku akutafuta kuuliza huko huko.
Imekuwa page namba 1 ambayo unaweza ukaifollow sasa hivi ni page yetu ya Kanisa Halisi. Unaandika kanisa_halisi, inapatikana kwa Instagram. Lakini pia mimi unaweza ukanifollow au ukanifuata, sorry, ufollow hiyo page. Lakini pia kwa maswali unaweza kaja pia kwenye page yangu uelewa_wa_sauti. Lakini pia kuna page ya Sauti Moja Halisi ni sauti_moja_halisi.
Okay.
Hizo page zote ukizifuatilia hapo utapata, kwa sababu ukiniuliza mimi straight itapeleka kwa swali ambalo kwa watengeneza sauti watakujibu kulingana na mafuta waliopaka, wanaweza wakahandle hiyo situation.
Utapata kila kitu. Wataalamu. Unachouliza. Ase, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana kwa next time kwa muda huu ambao umenipa, na mimi nimejifunza kitu kikubwa sana, kitu ambacho kwa sijui kwa kweli.
Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yako, imekuwa kubwa. Wow. Chanzo halisi ya kubariki mwenyewe imekuwa kubwa.
Asante sana.
Sawa.
Unajua watu wengi hawajui, wanaamini kwenda kuhiji lazima utoke nje. Kumbe inawezekana hata mtu akaiji hapa hapa. Sio lazima uende nje ya nchi.
Yeah. Tena sasa hivi ndio rasmi na ndio sasa hivi. Yaani ukienda hija kuhiji ndio umeenda hija ya Muumba.
Okay.
Ukienda hija zingine hizo maana umeenda hija za watu na wanadamu, mitume na manabii. Sasa hija ya Muumba aliyekuwepo, chanzo cha mema na mazuri, chanzo cha yote ni Kigoma.
Hija hiyo.
Hiyo ni hija.
Inaenda, mnaenda mwezi wa ngapi?
Mwezi huu wa 12.
Inachukua muda gani kule?
Nina kadi yako, naweza nikakualika.
Kwenda kuhiji?
Nitakuletea kadi Nitakuletea.
Ah, inshallah, amina. Itabidi niende tukajifunze kule ili na sisi tufikishe habari.
Nitakuletea kadi. Umepokea?
Nimepokea, imekuwa.
Basi nashukuru.
Si unasema imekuwa?
Sasa imekuwa.
Imekuwa.
Nitakuletea kadi. Utaniambia tu kama mtakuwa wangapi then tutaleta hiyo kadi.
Ah, asante. Haina tatizo, limepita.
Imekuwa kubwa.
Usafiri na kwa?
Tuna train, tunachukua train yote kwa ajili ya kusafirisha na kuturejesha.
Okay. Okay, hilo basi.
Lakini sasa wewe tutaangalia ni mgeni wetu.
Sasa hivi naumini kama ngapi? Waumini hapa Dar es Salaam. Au hawahesabiki?
Ni wengi.
Wengi sana.
Ni wengi hali. Ni wengi, ni wengi mno.
Okay, sawa. Nashukuru sana ndugu zangu.
Tunamshukuru Chanzo kwa ajili yako.
Ah, imekuwa.
Imekuwa.
Yeah.